Haya mambo yanasikitisha sana. Kwa mtu ambaye umekaa hizo sehemu, umeishi na hao watu, umeona wanataka mtu wa aina gani, wanataka ukae vipi. Ukisikia mtu anakurupuka anakuja mtandaoni, unasikitika mara mbili mbili kuwa ni kwa sababu tu wale watu hawanyanyuki na wao wakaongea na sisi mapungufu yetu yakoje. Lakini kiukweli changamoto ya sisi Watanzania tukienda sehemu, tunataka tukaishi kwa kanuni zetu. Tanzania binti kutembea tu njiani ni kitu cha kawaida. Ukifanya kazi sehemu kwa mtu yoyote ni kitu cha kawaida. Mimi kama binti nikimaliza kazi nitoke nikazurure, na hawezi kuniuliza bosi wangu kuwa nimeenda kuzurura wapi, hawezi kunikataza. Ni sheria yangu, yani hivyo natakiwa tu niende, nipande gari niende popote. Kwa wenzetu kuna kanuni. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye unakuwa ndo kwanza unataka kwenda, usifate mkumbo, usifate mkumbo kwa usalama wako mwenyewe, usifate mkumbo. Usichukulie kuwa fulani au kuna mwenzangu au nimesikia kuna mtu anafanya kazi alafu siku za Ijumaa anatoka anaenda akatembee, na mimi nataka niende hivyo. Ile ni kanuni ya yule mtu ambayo yeye ameikuta ndani ya ile nyumba ipo. Kuna nyumba nyingine haina kanuni hiyo. Ukiilazimisha ile kanuni wewe kwa kuiforce ikukute, itakuletea matatizo. Au huyo huyo anaokushauri kuwa kama hujaachiliwa kutembea kila Ijumaa kutoka huku na huku, bora kimbia. Unakimbia, unaacha dokumenti zako pale. Unaondoka huna dokumenti zozote. Unategemea nini kama huwezi kukamatwa na kupelekwa jela? Alafu mwisho wa siku tunakaa tunalaumu tuliishia jela, tuliishia hivi. Ukimfuatilia huyo mtu kiini chake, anakwambia nilikimbia kwa bosi. Mbona sisi tunawakamata wahamiaji haramu kwenye nchi yetu? Tunawakamata kwa sababu gani? Wameingia bila sheria. Kama wakiingia Tanzania kwa sheria, kwa nini tuwakamate? Wameingia kwa kanuni za msingi, wana pasipoti zao, wameomba vibali maalum vya kuwaingiza hapa na kufanya kazi. Na sisi tufanye hivi tukienda kwenye nchi za watu, tukifika kule tukae kwa kanuni. Uliza kwanza watu sheria hapa ikoje. Usilazimishe yule mtu afanye kitu ambacho haiwezekani. Kila mtu ana kanuni yake. Unataka usalama wako mwenyewe, muulize kwanza yule bosi. Muulize kwanza mazingira yake vipi. Utakuwa na amani endapo mimi utanipa likizo kila mwezi mara moja, nitoke labda niende kwa rafiki zangu au nitoke nikatembea au nipeleke sehemu na ndugu yangu. Utakuwa na amani kuhusu hicho? Unaweza ukanipeleka au unaweza ukaniachilia mwenyewe niende? Makubaliano baina yako wewe na yule bosi. Lakini usiseme mbona nyumbani sisi tunatembea, mbona sisi nyumbani tunavaa hivi, hawa wananivisha hivi, mbona huko nyumbani sisi tunakula hivi, hapa nakula hivi. Haiwezekani, huwezi kwenda sehemu ukaishi na kanuni zako. Kwa hiyo acheni kuwachafua watu kwa kufuata misingi yenu. Najua wapo ambao mtakuja kunitukana hapa na kuongelea mengine, lakini huu ndo ukweli kwa mtu ambaye hafahamu hichi kitu. Ni lazima atawasema wale watu. Ni kweli wana mapungufu yao, sijakataa. Ni kweli wana mapungufu yao, lakini na sisi tuna mapungufu yetu, ambapo tukifika kule, kama huku nyumbani nilikuwa na maboyfriend nataka niendeleze, kama nilikuwa nazurura kila sehemu nataka niende, kama nilikuwa nafanyaje nataka nifanye na kule, yani unataka zile kanuni zote za nyumbani ukifika na pale uendeleze hivyo. Haiwezekani, ni lazima itakukosti we mwenyewe. Utaingia kwenye matatizo. Leo hii unakuta kuna wenzetu wameishia pabaya kwa kufuata mikumbo ya mtu mwingine. Kinachochanganya kikubwa zaidi makundi. Mtu anafika tu kule, kitendo cha kupewa simu tu au ana simu yake, kitendo cha kuingia tu mtandaoni, amekwisha. Ana kundi lake, ana watu wake wanamwambia hivi, ana watu wake wanamwambia hivi. Sikatazi ewe binti kuwa na kundi, kuwa na marafiki. Chagua marafiki wa kuwa na wewe, ambao ukishare naye jambo unajua huyu nimeshare naye jambo. Ukizungumza naye kitu unajua huyu nimezungumza naye kitu na amenishauri kitu fulani. Sio kila rafiki tutakuwa naye, mtu mwingine anakutia kwenye matatizo. Yeye ana mshahara wake wa riali 150, anakwambia na wewe kataa, lazima ulipe 150. Pengine bosi wako wewe hana uwezo wa kulipa 150. Kazi yake anayofanya ni tofauti na bosi wa rafiki yako. Atapata wapi 150 ila kulipe? Au pengine huyo bosi analipa 150, mwenzako ana kazi zako mbili anazozifanya uzijui.
Tunaelewana? Leo naongea hapa kwa uchungu na kwa ukali kwa sababu tumechoka na hizi story. Tumechoka na hizi story za watu kufika na kucomplain. Kuna mambo mengine unaona mtandaoni yanaendelea. Kuwao nilitapeliwa, nilifanywa hivi, nilifanywa hivi, nilipofika pale yani vitu vimekuwa ni vingi, ni vingi, ni vingi. Alafu katika hao hao wanaolalamika, mwisho wake mwangalie ataelekea wapi? Anarudi kule kule ambako kasema. Na ndio maana imekuwa ni changamoto. Unakuta wanaponzwa hata watu wengine tena wanashindwa kuingia. Kwa sababu gani? Ya wale watu ambao wanarudi mtandaoni na kuongea vibaya. Tujizoeshe, unapoenda kuishi sehemu usiende na sheria yako. Unapoenda kuishi sehemu usiende na kanuni yako wewe. Fata kanuni ya wale watu wanatakaje. Wale watu sio kwamba ni wabaya kwa 100%. Wana mabaya yao, wana mazuri yao. Na sisi tuna mabaya yetu na mazuri yetu. Sasa ili twende sawa, ni mtu kufika kwenye kanuni ya ile sehemu, ufate kanuni yake. Nimewapa mfano, ukienda kwenye nyumba ya mtu, ishi kwenye kanuni ya yule mtu, anataka uishi vipi. Wewe unataka ufike ukahang out huko na marafiki, uende ukatembee, uende mkafanye nini, uwe kwenye makundi, uwe kwenye hivi. Yaani pengine yule mtu yeye hataki tabia hiyo ndani ya nyumba yake. Wewe unalazimisha. Unategemea nini kama sio kufuata matatizo? Unashauriwa na mtu ukimbie kwa bosi wako. Ukikamatwa ni lazima uishie jela kwa sababu ulivunja sheria. Unategemea nini kama mtu umekimbia kwa bosi wako alafu siku uje ukamatwe, usafirishwe tu kirahisi na mtu ulimtia mtu hasara? Lazima uishie jela. Lazima uwekwe ndani. Lazima ikukosti. Kwa hiyo ni heri yule mtu kama unaona umeshindwa, mwambie yule mtu, bwana, mimi hapa naona nimeshindwa kutokana na hili, na Mungu atakusimamia kabisa kwa sababu umeongea ukweli wako. Hujataka kuvunja sheria kwenye nyumba yake. Umemwambia ukweli, kwa mimi kukaa siku zote hapa bila kutoka, labda mwezi mmoja ukunipa mara moja muda wangu wa mapumziko, naona sitoweza. Ukaendelea kumuomba kibinadamu, yule mtu ataelewa. Binadamu aina gani hata sielewe? Ukiona haelewi usilazimishe, kwa sababu hujui usalama wako uko wapi. Kuliko kuja mitandaoni na tukaongea haya maneno, sijui watu wale ni wauaji, watu wale wamefanya hivi, mimi nilipata mume nikaolewa. Asikudanganye mtu, ewe binti, unasema mimi naenda Arabuni, nikifika nitafute bwana niolewe nifanye hivi. Hawana kanuni hiyo, hawana kanuni hiyo. Mtu anayeoa ana sababu za msingi. Sababu za msingi zenyewe, huyo mtu ameenda serikalini, amefata sheria, ndio amekuja kukuoa wewe, na ni lazima atakuja kwenye sheria za msingi kuja kukupata wewe. Hawezi kukufuata tu barabarani huko mmekutana. Wala hawezi tu msichana mwenzako, yeye ni Mtanzania yuko pale, kazi yake kafuga wasichana wengi tu wamekaa pale, anakwambia wewe kimbia, kuna mwanamume mmoja anakuletea anataka kuoa. Unaolewa kisirisiri, umekaa, unategemea nini? Basi sawa, olewa kisirisiri, usirudi mitandaoni kuongea maneno mabaya kuhusu hao watu. Jilaumu pale ambapo ulikosea kimya kimya wewe mwenyewe na ujiweke sawa. Sio kila siku tumekuwa tukiongea maneno tu, watu wanatutesa, watu kukifungwa watu tunaandamana. Kwa nini kumefungwa? Tunataka twende tukafanye kazi. Kwa nini tuwe hivyo? Ifike kipindi haya mambo yakomeshwe. Kwa wale wote ambao mtanishambulia, najua lazima kuna watu watashambulia. Wewe hujui tu, najua kwa sababu na experience ya miaka mingi kwenye hizo nchi. Na hao watu nawafahamu in and out, wanatakaje. Huwezi kwenda kwenye sehemu zao ukaendekeze mahusiano yasiyoeleweka. Huwezi kwenda kwenye maisha yao ukaendekeze kuzurura pasipo sababu. Wako hivyo wao, wamekuwa hivyo na ni sheria yao iko hivyo. Kwa hiyo kama mtu sheria yake iko hivyo, we ukifika unataka huyo mtu upewe angalau wako kamuda, zungumza naye kwa utaratibu, usiforce. Acha kufuata mkumbo marafiki ambao wanakudanganya, wanakwambia hichi, wanakwambia hichi. Utaingia matatizoni, utaingia kwenye matatizo. Acha kumsikiliza mtu mwingine, mimi huku nalipa hali hivi na wewe huko kataa. Hujui yule bosi wake anafanya nini mpaka anampa hiyo pesa. Acheni kulinganisha, acheni kufuata mkumbo.